9 ya mwaka 1993 na lilianza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza 1994. Shirika la Posta Tanzania liko chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na linamilikiwa na serikali kwa 100%. Shirika la Posta limeunganishwa na ofisi 350 nchini, zikiwa ofisi 156 ni posta kamili, ofisi 84 posta kamili wakala, posta ndogo 82 na vituo vya kukusanya barua 43. Shirika la Posta mkoani Singida lina ofisi za posta kamili 4 ambazo ni Singida mjini, Kiomboi iliyoko halmashauri ya Iramba, Manyoni na Itilima.
Posta tuna huduma za duka mtandao. Kwenye duka mtandao, kama una bidhaa zako unataka kuzionyesha kwa wateja wako ambao hawako hapa jirani na wewe, basi tunakukaribisha kwenye tovuti ya Posta kwenye duka letu mtandao. Kwenye duka mtandao una display, unaonyesha bidhaa zako na bei. Mteja akiwa akihitaji hiyo bidhaa, basi anawasiliana na sisi, na sisi tunakuja dukani kwako, tunachukua hiyo bidhaa tunampelekea. Hela yako unaipata kama kawaida. Kwa hiyo ule mzunguko wa biashara unakuwa umekamilika.
Nishukuru sana shirika la Posta kwa juhudi, kwa nia, kwa kujituma kwao, kwa kile ambacho wamekifanya shindano, na hatimaye katika mkoa wetu wa Singida wenye shule takriban 166 za sekondari, lakini Singitu Sekondari iliyoko halmashauri ya Singida ikaweza kushika nafasi ya kwanza kidedea kwa kuwa na washiriki wengi waliojitokeza kwenye shindano hili. Niwapongeze sana walimu, lakini pia niwapongeze sana wanafunzi kwa juhudi hizi. Na hii kama msimamizi wa elimu mkoa wa Singida, naamini ni ishara nzuri sana. Ni ishara nzuri ya kwamba huku tunakokwenda basi performance ya Singitu Sekondari itakuwa iko vizuri. Tunaamini mtatutoa kidedea kama mmeweza kufanya vizuri kwenye insha. Ina maana mitihani yetu ya kidato cha 4, kidato cha pili tunaenda kufanya vizuri. Lakini pia hiyo nimeiona hata katika shughuli ambazo activities ambazo zilikuwa zinaendelea hapa. Naamini kama ambavyo mmekuwa mnachangamka, kwa maana kwamba kadri unavyochangamka na akili inafanya kazi vizuri. Ni imani na matarajio yetu kwamba hapa tutarudi. Na kama ambavyo amesema mkuu wa shule, shirika la Posta mjiandae kwa zawadi nyingi mwakani. Zipo changamoto ambazo mmeziainisha, sio kwamba hazifahamiki. Upungufu wa madawati pamoja na vyumba vya madarasa unafahamika, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wamefanya kazi nzuri sana na wanaendelea kufanya kazi nzuri sana. Lakini pia kwa upande wa Posta kuna changamoto ambazo mmeziainisha ambazo hazihitaji nguvu, na hizo kwangu ziko ndani ya uwezo wangu, hasa shule ambazo hazilipi. Nikuombe tu Jumatatu niletee list ya shule hizo ili niweze kupambana nazo, kwa sababu hilo sio la mjadala, hilo watatekeleza tu kwa amri ya katibu tawala wa mkoa.
Ndugu zangu wa Posta kwa kuleta ushindani huu, lakini pia elimu mkoa na wilaya kulipokea na kulileta kwenye shule yetu. Walimu wetu wakalibeba kwa uzito ule ule, wakalipeleka kwa wanafunzi hawa, na wanafunzi kwa uzito ule ule wakafanya kwa uhakika, na leo tuko hapa. Mungu awabariki sana wote. Ninayo furaha kubwa na naona fahari kubwa kwa niaba ya wazazi. Mimi ni mwenyekiti wa bodi hapa, Kwa hiyo niko hapa nashuhudia kwa niaba ya wazazi wa watoto hawa waliofanya vizuri na wanafunzi wa shule hii kwamba wanafunzi wetu wametuletea heshima kubwa sana. Na hii nilikuwa namwambia mkuu wa shule hapa na walimu, tumetengeneza CV kubwa katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Leo ndugu zetu wa Posta wako hapa wanafanya maadhimisho haya kimkoa, si ndio? Na nilikuwa naongea na mheshimiwa hapa, tungejua ya kwamba tukio hili ni kubwa kiasi hiki, tungeona fahari wazazi na wananchi wa vijiji vya kata yetu wangekuwa hapa kuona mambo makubwa yanayofanyika leo Singitu. Singitu oye! Kwa hiyo niachie utamu ndugu zangu, niwakaribishe sana, leteni tena machapisho mengine ili kujenga ushindani, kwa sababu njia hii peke yake ni namna ya kuwafanya watoto wajifunze, wanajipima uwezo wao wa kuweka mawazo yao na kuyatafasiri kwa maandishi na watu wengine wanayaonaje huko. Leo hawa wametuletea ushindi. Kwa hiyo leteni machapisho na sisi tunawapongeza. Shirika la Posta linafanya vizuri sasa, kama tulivyosikia kwenye taarifa yao, linafanya vizuri kabisa katika nchi yetu, licha ya changamoto huko nyuma, lakini sasa tunaona wamefanya vizuri. Lakini mimi pia ni mdau wa Posta, nimetumikiwa sana na shirika hili la Posta kwa muda mrefu. Wakati nasomesha watoto, wakati tunasafirisha vifurushi, walikuwa ni watu makini. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono kwa namna mbalimbali wanavyoleta machapisho haya ili liendelee kuwa na nguvu zaidi.
Posta, Posta, Posta. Jipongezeni kwa makofi mengi. Posta nyinyi ni watu wazuri. Hata mimi mwenyewe, mimi zamani nilikuwa situmi hela, mimi nilikuwa napokea kutoka kwenu. Yaani natumiwa Ulaya kule napokea hapo. Nakuja na kasimu nazitoa tu. Sijui mlikuwa mnatoa toaje. Hongereni sana. Mimi napokea tu hela. Kwa hiyo Posta mko vizuri. Kupitia kikao cha leo niwaombe sana manager na timu yako, alafu mnapendeza, mmevaa matisheti ya dhahabu dhahabu, rangi ya sijui ya dhahabu sijui ya nini ya shaba, rangi ile nzuri ya hela. Niwaombe mnisaidie kadarasa kamoja, tutakaandika Posta, kadarasa kamoja. Na sisi tumepambana, tumekusanya masaruji, afisa elimu mkoa, tumekusanya saruji vijiji vyote kwa wadau mbalimbali, tumezijaza kwenye ghala letu la kata. Kwa hiyo imefika muda sasa, imekaribia tutangaze siku ya kugawa zile shule ambazo zina mahitaji tuzigawie, na Singitu tutawagawia waanzishe madarasa. Kwa hiyo tutafurahi tukipata na Posta na nguvu zile, na mama utaongea kule na serikali tunaongezewa, sina mashaka. Tanzania oye! Lakini washukuru sana Posta, alivyosema mwenyekiti wangu wa bodi, alivyosema mwenyekiti wangu wa CCM, yani sisi tuliona kajambo ni kadogo, lakini tumeona mama afisa elimu wa mkoa, hili jambo ni kubwa, tungeitisha kata nzima watu wajae, habari hizi ambazo zilikuwa zinasemwa hapa Posta watu wazipate vizuri. Kama mtapata muda, hata msipo kabla mjaenda Dodoma, tuandalie mkutano hata Mtinko, njooni, alafu tuwatambulishe na Singitu waliofanya mambo, hata kama mtoi zawadi, ila elimu hii iwafikie Watanzania walio wengi kwenye kata hii. Tanzania oye!
Nianze na watumishi wa shule hii ambao kimsingi shindano hili ambalo limetukusanya hapa ni jitihada za walimu pamoja na wanafunzi walizozifanya. Ndio maana wanafunzi wa shule hii katika mkoa wetu walioandika insha ni wengi, na ndio wameonekana at least wamefanya jambo la kueleweka.
Shirika letu la Posta, mmetusaidia, mmetuheshimu, mmetusaidia kuwapa wanafunzi motisha. Hili litawafanya wanafunzi waone wameona mwanga, wameona njia na watajitahidi kwa namna mbalimbali, kwa sababu wamepata motisha ambayo imewafungulia njia. Na washukuru sana shirika la Posta, mmewapa zawadi, mmewapa chochote mlichowapa, lakini mmewaonyesha njia ya wanafunzi, na pia halmashauri yetu mmeipa thamani sana, mmeipa heshima kubwa sana. Na washukuruni sana, na naombeni pia mwende na kwenye shule zingine, lakini pia mkafikirie ombi la shule hii, kile walichoomba kadarasa, muangalie namna ya kuwasaidia.
Naomba nitoe rai kwa mwakani, Mtarudi hapa hapa.
Wacha.
Mimi nasema haya, mtakuta barua 500 na zaidi.
Wacha.
Tunatamani mwakani mambo yatakuwa sio haya ambayo mmeona leo. Kwa hiyo mtakutana na mambo makubwa zaidi.
Ndio. Yes.
Na walimu wamejipanga kuandika makala. Kwa hiyo mweke pembeni za walimu zinajitosheleza na za wanafunzi 3800. Karibuni sana Singitu Sekondari.
Napenda kuwashukuru wote, ndugu mgeni rasmi, viongozi wa posta, walimu wangu pamoja na wanafunzi wote. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wote wa posta kwa ajili ya kutupatia hizi zawadi ambazo tumeshiriki. Wamekuja hapa nasi tukajitoa, tukashiriki, tukachukua nafasi ya kuwa wa kwanza kimkoa. Hivyo tunamshukuru Mungu, hata walimu wetu ambao wametusaidia tumeweza kulifahamu shirika hili kwa vyema vizuri zaidi. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kwa zile zawadi ambazo zimetolewa za shule ambazo zinaweza kuleta maendeleo, mfano mipira, wanafunzi waenda kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze, mnaweza kurudi kwa mara nyingine mkija kuandaa tukashiriki tukafanya vyema, ni vyema kurudi tena. Mungu awabariki.
Kwa kweli niseme tunakosa neno zuri ambalo lingesimama badala ya hilo neno la shukrani. Niseme kwa kweli hatukutegemea kukuta maandalizi ya namna hii. Tumezoea miaka yote huko nyuma tulikuwa tukienda tunakuwa ni sisi wenyewe kama wenyeji na wageni pia, lakini kila kitu tulikuwa tukiandaa wenyewe. Hatukutegemea. Kwa kweli tunaushukuru sana uongozi, tunashukuru sana wote mliohusika kwa njia moja ama nyingine mpaka kufanikisha shughuli hii. Tunawashukuru sana kwa kweli.